Nashukuru kwamba wametufunga hii ya mwisho. Nasema hivi, hii ni ya mwisho, hii ni ya mwisho, hatufungi tena kwenye ligi kuu. Nasema
Pengine kwa siku ya leo mchezaji wa Simba amekuvutia kwa maisha yao vizuri?
Wachezaji wengi sana wamenivutia mimi kama Simba, yani kama Sako Simba, nimevutiwa na wachezaji wengi. Nimekuja hapa nimeangalia mpira, mpira ni mzuri, wachezaji wana combination nzuri. Hii ligi kuu, tunapoenda katika ligi kuu, wajue tu kwamba timu ya Simba inatafuta matokeo ya pointi 3 kwa Yanga, kwa Azamu, kwa yoyote yule.
Kwa namna unavyotazama timu yako leo, nafikiri ni maeneo gani hasa mlikuwa mnafanya makosa makubwa?
Makosa tunayofanya labda ni kwenye yani hapa nyuma kwa mabeki, mabeki ndio wamefanya kidogo makosa ambayo sio, na pale kati kwa Mzamiru kidogo hakuwa vizuri. Kwa hiyo tunasema kwamba haya yote mwalimu ataenda kuyarekebisha na imani kwamba huu msimu ni wetu. Wamechukua ngao ya jamii kama sisi tulivyochukua ngao ya jamii msimu wa mwaka jana, wakachukua kombe, na sisi wamechukua ngao ya jamii, lakini na imani kwamba ligi kuu tunachukua, yaani tunachukua vikombe vyote vilivyosalia viwili.
Tuliona washabiki wa Simba mara baada ya kutolewa Dabo Fernandes kama hamkuridhika, pengine sababu hasa ilikuwa nini?
Mimi mwenyewe sikuridhika, ila kwa kuwa kocha ndio mwenye maamuzi ya kubadilisha wachezaji na benchi lake la ufundi kushauriana ni nani atoke kwa ajili ya kuziba pengo la mwenzake kama alivyokuwa amechoka. Kwa hiyo sikuwa na doubt kwamba kocha ndio mwenye maamuzi, ndio amekaa pre-season na wachezaji wote wanajua kwamba ni mchezaji gani ameuzi akamwingiza mwingine. Fernandes ni mzuri, ni mchezaji ni mzuri ambaye amevutia wana Simba wote, mashabiki ambao tumekuja hapa.
Pengine kwa namna ulivyotazama Simba, unaiona nafasi ya kufanya vizuri katika kombe la shirikisho?
Kwenye kombe la shirikisho wajiandae kisaikolojia. Kwenye kombe la shirikisho tunaenda kufanya vizuri zaidi na zaidi.